Baina ya makundi mawili haya au baina ya wapenzi wawili hawa. Sallu ala Muhammad. Kwa sababu wachukiane, wabughudhiane, waachane, wa uharibu ndoa yao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, amewazungumzia dhahir shair makhabithi al-amali hawa katika Qur'ani. Akasema jalla jalaluhu katika Surat Al-Qalam aya 10 hadi 12, wala tuti' kulla halafin mahin, wala usimtii kila mwingi wa kuapa mwenye kudharauliwa. Usimtii mtu gani? Mwingi wa kuapa mwenye kudharauliwa. Sifa yake nyingine ni ipi ya Rabbi? Hammazim masha'im binamim. Angalia huyu mtu ndugu yangu Muislamu, ni mtapitapi, akipita anafitinisha baina ya watu. Manna'in lilkhairi mu'tadin athim, mwenye kuzuia kheri. Mlango wowote ule wa kheri ukiwa utafunguka, yeye anaufunga. Akijua kwamba pahala fulani kuna kheri inakuja, anaizuia isifike. Mtu wa aina hii, ndugu zangu Waislamu, yeye akiwa yeye mwenyewe duniani hana kheri na mtu yoyote, hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia kheri wakati wa kufa na kaburi na kesho akhira? Bila shaka hapana. Manna'in lilkhairi mu'tadin athim, tena ni dhalim, mwingi wa madhambi, mfitinishaji, akifitinisha baina ya watu, mwingi wa madhambi, ni mtu mbaya kuliko wote duniani, ndugu zangu Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile katika Qur'ani anasema, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwani, na saidianeni katika wema na uchamungu. Huwezi kukuta hata aya moja katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ndani yake anasema saidianeni katika kufitinishana au katika uhasidi au katika ubughudhi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambisha tusaidiane katika mema na wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Usisapoti ule uadui anaofanyiwa ndugu yako Muislamu kwa wakati wako au kwa pesa zako. Usisapoti ile kuweka pesa zako au kumsapoti yule mtu kwa maneno au kwa fikra, unaingia katika wale wanaofitinisha watu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu za Waislamu, alipoiumba ardhi hii aliiumba ikiwa ameitengeneza. Ndio maana kitu chochote kile ambacho mikono ya binadamu haiwezi kukifikia, utakuta kiko vile vile hakijaharibika. Jua kila siku linatoka mashariki linazama magharibi, kwa sababu mkono wa binadamu haujafika huko. Lakini mambo mengi sana yaliyofikiwa na mikono ya binadamu utakuta mengi yake yameharibika au yana uharibifu ndani yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu almufsidina. Sallu ala Muhammad. Wala usitafute kufanya ufisadi katika ardhi, uharibifu katika ardhi. Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi mafisadi, hawapendi wafanyao nini? Ufisadi au uharibifu katika ardhi. Na katika Ramadhani hii, ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoamua tukawa tuna nembo yetu shuar, tukasema sisi ni watu wa mkono kwa mkono hadi peponi, watu wa mkono kwa mkono hadi peponi. Haya yanatoka katika Qur'ani, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, hakika waumini wote ni ndugu, basi patanisheni baina ya ndugu zenu. Hatukubali leo ndugu zangu Waislamu, ila tukijua pahala fulani kuna ugomvi, ila tuongeze cheche au moto wa kuwasha moto wa ugomvi huo zaidi na zaidi. Kwa nini imekuwa hivi ndugu zangu Waislamu? Kwa nini hatukubali kuona watu wawili wanaishi kama njiwa wakiwa na mahaba au wakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakusanya kwa mapenzi? Lazima tuingize chokoro chokoro katika ndoa yao, au tufanye uhasidi, tuingize uhasama pale ndani, au inafika hadi uadui au kuuana.
Kwa nini ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tusuluhishe yaliyoharibika au waliogombana, tutengeneze yale yaliyoharibika. Ndio maana akasema Subhanahu wa Ta'ala katika Surat An-Nisa aya 14, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nasi au islahin baina an-nasi au islahin baina an-nasi wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Sallu ala Muhammad. Anasema Jalla Jalalu, hakuna kheri katika mengi wanayoshauriana kisiri. Watu wengi sana leo wakivutana pembeni ili wazungumze mambo ya siri, utakuta kuna kitu fulani wanakipika kichungu, karibu kitapakuliwa na bomu lake litapasuliwa, waharibu kitu fulani. Wachache sana wanaonongonezana wakati wanashauriana kisiri, utawakuta wanazungumza katika kheri. Sasa Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kheri katika mengi wanaoshauriana kwa siri, isipokuwa nini ya Rabbi? Isipokuwa yule anayeamrisha kutoa sadaka au kutenda mema au kupatanisha baina ya watu, au kupatanisha baina ya watu. Na atakayefanya haya au mwenye kufanya hiyo kwa kutaka ridha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tutakuja mlipa ujira mkubwa. Na ili mpate sura au picha kamili ya namna au mifano ya ufitinishaji unaotokea hapa na pale,